Watoto wastahili sifa, wewe ni Mungu ya watoto, wastahili sifa, wewe ni Mungu ya wajane, wastahili sifa, wewe ni Mungu ya wajane, wastahili sifa, wewe ni Mungu ya watima, wastahili sifa. Wewe ni Mungu wa kanisa, wastahili sifa. Wewe ni Mungu wa kanisa, wastahili sifa. Wewe ni Mungu ya wachokora, wastahili sifa. Wewe ni Mungu wa chokora, wastahili sifa. Wewe ni mume ya wajane, wastahili sifa. Wewe ni mume wa wajane, wastahili sifa. Wewe ni Mungu wa waskofu, wastahili sifa. Wewe ni Mungu wa waskofu, wastahili sifa. Ni wewe Bwana ninakutukuza, ni wewe Bwana ninakutukuza, ni wewe Bwana ninakutukuza, ni wewe Bwana ninakutukuza. Wewe ni Mungu wa kanisa, stahili Bwana, wewe ni Mungu wa kanisa, wastahili Bwana, wewe ni Mungu wa kanisa, wastahili Bwana, wewe ni Mungu wa kanisa, wastahili Bwana. Wewe ni Mungu wa kanisa, sema neno moja Bwana na moyo wangu litapona. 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 Sema neno kwa kazi yangu na moyo wangu litapona. Sema neno moja Bwana na moyo wangu litapona. Sema neno maisha yangu na moyo wangu Sema neno moja Bwana na moyo wangu litapona, sema neno kwa huduma yangu na moyo wangu litapona, sema neno moja Bwana na moyo wangu litapona, sema neno moja Bwana na moyo wangu litapona, sema neno moja Bwana na moyo wangu litapona, sema neno kwa ndoa yangu na moyo wangu litapona, sema neno moja Bwana na moyo wangu litapona. Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, nilifurahia waliponiambia twende nyumbani Baba, nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba, nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba, nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba, nilicheka cheka waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba, nilisherekea waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, nilifurahia waliponiambia twende, twende nyumbani mwa Baba, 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 twende nyumbani mwa Baba kuna uzima, nyumbani mwa Baba twende nyumbani mwa Baba kuna uzima, nyumbani mwa Baba twende nyumbani mwa Baba kuna uponyaji, mwa Baba twende nyumbani mwa Baba kuna uponyaji, nyumbani mwa Baba twende nyumbani mwa Baba, nilifurahia waliponiambia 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 twende nyumbani mwa Baba, nilicheza cheza waliponiambia twende nyumbani mwa Baba, nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba, sema twende nyumbani mwa Baba, twende, twende nyumbani mwa Baba, twende nyumbani mwa Baba kuna uzima, Nyumbani mwa Baba twende, nyumbani mwa Baba kuna uzima, nyumbani mwa Baba twende, nyumbani mwa Baba kuna uponyaji, nyumbani mwa Baba twende, nyumbani mwa Baba kuna wokovu, nyumbani mwa Baba twende, nyumbani mwa Baba. Asante Bwana wa Bwana asubuhi ya leo nikinyenyekea miguuni pako mahali hapa Jehova, maana ninasema ni asante kwa kuwa umenilinda mchana yote, ukanilinda usiku leo ya leo pia umenilinda, umenishika mikono yangu Bwana, umenifunika na damu yako e Bwana, umenifunika Jehova katika kwenye chijazo Bwana. Ninaona mamlaka tumaini ya kukuwa mzima, ninaona kukuwa mapenzi yako kufuata e Bwana. Maana kama sio wewe Jehova, sijui ningekuwa wapi Bwana. Kama sio wewe Jehova Jire, Jehova miungu, sijui ningeitwa nani mahali hapa Jehova, hata sijui ningekuwa wapi. Hosana, hosana. Ninainua mikono yangu Jehova Jire, nikisema tarenda machoni pako Bwana, maana uzima umeweka ndani yangu ni uzima wa mamlaka Jehova. Uzima umeweka ndani yangu ni uzima ambao nikutukuze Bwana. Uzima ambao umenipa Jehova Jire si uzima ya mauti kama matokeo yote Bwana, na bali ni uzima ya kutumikia kila wakati Bwana mabwana. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele Baba. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako Bwana. Niumbie. Asante Bwana wa Bwana, nipe moyo safi Jehova Jire. Maana kama sio wewe Jehova, singekuwa mahali hapa sana sana. Kama sio wewe Jehova, singepatikana katika hekalu yako. Lakini leo nakuambia Jehova Jire, ukiniumbia moyo safi Jehova, moyo wa kunyenyekea machoni pako, moyo wa kubondeka machoni pako, moyo wa kunena na wewe kila wakati, moyo ambaye ninasikia sauti yako pia, moyo ambaye umekubali wewe machoni pako Bwana, moyo ambaye kutumikia kila wakati Jehova. Ukiniumbia moyo safi, moyo ambaye naweza saidia mtoto maskini, moyo ambaye naweza beba mizigo wengine pia, moyo ambaye naweza kutuliza katika mahali pako Jehova Jire. Jehova, uniumbie moyo safi na ile moyo ambaye inanyenyekea, maana nikikosa mahali moyo inaniambia nyenyekea, hata nikikwaza mtu moyo inaniambia nyenyekea, hata nisipotembea na wewe sawasawa, na moyo inaniambia nyenyekea. Jehova, ukiniumbia moyo kama hiyo, moyo ambaye imejaliwa na Roho moyo ambaye ina sala ndani yake, moyo ambaye ina majukumu ya kutolea e Bwana, moyo ambaye ya kutumikia Jehova. Ukiniumbia hiyo moyo, Mungu wa miungu, katika hii nyumba ya wokovu, katika hii nyumba ya Sheli, katika hii miti ya Mamre, ukiniumbia moyo safi, ili nipate kujua kwamba moyo safi ambaye inanyenyekea machoni pa Bwana ni uzima wa milele. Niumbie moyo safi Bwana, ile ya kubondeka, ili nitambue jinsi unavyotambulika kwa watu wengine Bwana. Niumbie moyo safi Bwana mabwana. Asubuhi njema kama siku ya leo tarehe 2 mwezi wa 8, Jehova Jire, mwaka 2026, Baba, nimepatikana katika hekalu yako nikiomba unipe moyo safi, unipe moyo safi, moyo ambaye inabondeka. Hii mioyo imefanya watu wote, hii moyo imefanya watu wengi wametoka kama makanisa, wametoka katika familia yao. Hii moyo ambayo tunaomba siku ya leo, maana kuna mambo moyo inasema inatamani kuwa tu, lakini haiwezekani. Hii moyo imefanya keo imekuwa katika familia. Hii moyo imefanya watu wengine pia hawawezi elewana, kwa sababu moyo ambayo uko nayo ni moyo ambayo inaoshwa, ni moyo ambayo haijui kutubu sana, ni moyo ambayo haiwezi nyenyekea, ni moyo ambayo haiwezi. Ndio maana imefanya tumewatofautisha na watu wengine Bwana. Nikiwa katika anga yako ee Mungu, Mfalme wa amani, niumbie moyo safi Jehova Jire. Katika hii ibada hii, nataka uniumbie moyo safi, moyo ambaye inanyenyekea, moyo ambaye inakutii, moyo ambaye ina neno, moyo ambaye inasali ndani yake. Uniumbie moyo safi, nikinyenyekea mbinguni Jehova. Nipe moyo safi ya kusikiza vile unaniambia Jehova. Niumbie moyo safi ili nipate jinsi ya kupigana na maadui, ili nipate jinsi nikinyenyekea chini yako Baba, wakati utaniinua juu, napatikana niko katika anga yako Bwana. Baba, niumbie moyo safi katika hekalu yako, niumbie moyo safi katika biashara yangu, nipe moyo safi katika maneno ya maisha yangu, nipe moyo safi katika chochote ambayo napitia, nipe moyo safi katika hata kifo imekuja machoni pangu, naomba unipe moyo safi, moyo ambaye inanyenyekea tu. Na umejua mahali umenyenyekeshwa, kila kitu iko sambamba. Ukinyenyekea kwa mapito yako, na Mungu anasema ya kwamba nikitazama moyo ya Dennis, ni moyo ambaye amenitukuza, ni moyo ambaye ameniheshimu, ni moyo ambaye nataka msaada. Ndio hapo ndio Mungu anakuja. Hata mamlaka ambayo inaweza sukumwa, mamlaka ya wachawi ndani yako, hata imekupiga kwa nyumba yako, lakini Mungu alipoangalia moyo yako, moyo ambaye imebondeka, moyo ni safi. Baba, katika jina la Yesu ninakwambia ya kwamba Mungu atakufikisha bali unaona kifo imewania mpaka mtu ambaye uko nao hospitalini anaanza kuhesabu vitu akisema, yeye chukua patie Brian, yule mwingine chukua patie Kevin, yule mwingine chukua patie Dennis. Anaanza kupeana vitu vyake akiwa kwa mashini, lakini wewe unapokaa na yeye ukiwa na moyo safi ambaye inabondeka machoni pa Bwana, uzima yupo katika huyo maisha ya mtu. Baba, nipe moyo safi. Baba, nipe moyo safi, moyo ambaye inaelekea miguuni pako, moyo ambaye inaelekea miguuni wako Bwana. Hata nikienda kutii sauti ya wakubwa wangu, ni moyo hiyo hiyo, moyo safi. Hata nikifa kwa Bwana, hata naweza tukanwa Baba wa Bwana, lakini umenipa moyo safi na kubondeka. Baba, kuna chochote ambacho itanipata, sitakuwa na chuki katika moyo yangu, lakini hatuna moyo safi, hatuna moyo ya kubondeka machoni pako. Ndio maana nikitukanwa hata pia mimi najibu, nikipigwa kofi hata pia napiga. Ndio maana hatuna moyo safi na moyo ambaye inanyenyekea, moyo ambaye imepata salvation hatuna. Hata kwa manyumba zetu hatuna moyo safi, hatuna. Katika jina la Yesu ninasema hatuna. Ndio maana unaona changamoto tunapitia, tunaweza kupiga simu, tunapiga simu tukibeba makosa ya mwenzetu, na hapa mzuri tuko wawili, makosa ya mwenzetu hauoni. Baba, ukinipa moyo safi ile nikae katika hekalu yako. Daudi aliomba moyo safi na moyo ambaye inanyenyekea machoni pako. Hey, nipe moyo safi.
Jehova, moyo ambapo ina msaada, moyo ambapo ina uzima, moyo ambapo ina injili, moyo ambapo inasaidia. Baba, weka moyo yangu ile niliyozaliwa nayo ng'oa, ile ya mamlaka ya nyumbani kwetu ng'oa, ile moyo niko nayo ambayo inasumbua anga yako ya maombi ng'oa, ile moyo ambayo inabeba chuki na laana kung'oa, ile moyo ambapo inaangalia tu mavita kila mahali ng'oa. Baba, kama nimebeba moyo ambapo haistahili machoni pako, wewe ndio Mungu aliyeniumba. Ng'oa hiyo moyo, weka ingine, weka ile ambapo inabondeka, weka ile ambapo inanyenyekea, weka ile ambapo iko na msamaha, weka ambapo ile iko na mahubiri ndani yake. Baba, tengenesha moyo yangu, badilisha, badilisha, badilisha. Hata kama kuna mtu alikuwa nimeibeba kwa hii moyo, Baba, leo unapoondoa, ondoa hiyo moyo ambayo imebeba watu, ondoa hiyo moyo ambayo imebeba wasichana wengine, ondoa, ondoa, ondoa. Hata kama ni mamangu ndio alinikwaza, lakini watu wanasema nimeweka kwa moyo. Yule aliyenipiga siku moja, ninamweka kwa moyo. Kuna mmoja alinitukana, nimeweka kwa moyo. Hata ndoa zetu haina mazuri, lakini kuna neno jambo ambapo likukwaza na mpendwa wako, unasema hiyo haitatoka. Nimeandika mahali. Baba, mimi nataka uniondolee hiyo moyo, niondolee hiyo moyo ya kushika maneno, niondolee hiyo moyo ya matusi, niondolee hiyo moyo ya umaskini, niondolee hiyo moyo ambapo hainyenyekea machoni pako. Uniondolee hiyo moyo, uniondolee Bwana. Ondoa, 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 ondoa hiyo moyo imewekwa na shetani na control. Hiyo moyo ambayo inakontroliwa na wazazi wangu, hiyo moyo ambayo inakontroliwa na watoto wenzetu. Baba, ondoa hiyo moyo, hiyo moyo ambapo inanisumbua hata pale pangu pa kazi. Niumbie moyo safi Bwana, moyo ambayo inanyenyekea machoni pako. Niumbie moyo safi Bwana, hata nikipigwa mawe nanyenyekea tu machoni pako, hata nipate matusi ninanyenyekea tu peke yake, inanyenyekea. Baba, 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 umesema ya kwamba kitu ambapo hatuwezi kama binadamu, wewe ndio unaweza, kwa sababu tunajua ya kwamba kuna nguvu baada ya kufa, kuna nguvu baada ya kifo. Baba, leta moyo safi ili wakati nitazimwa, ili wakati nitalala, nipate moyo ya kunifufua, nipate moyo ya kupatikana kwa nguvu yako, nguvu ya ufufuo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba moyo safi, naomba moyo ya kunyenyekea machoni pako, naomba moyo, moyo, moyo. Baba, tazama moyo wangu Bwana, moyo wangu umebeba nani? Baba, tazama moyo wangu asubuhi ya leo, hii moyo imetukana nani? Baba, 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 natazama, tazama msalaba yako, uniondolee hii moyo ambapo inasema sema mambo machafu wakati niko kwa weekdays. Niondolee hii moyo ya masengenyo Bwana, hii moyo, hiyo moyo uniondolee Jehova Jire, maana hii moyo inanipeleka kwenye dhambi, hii moyo inanipeleka kwenye giza, hii moyo inafanya nimesahaulika, hii moyo inafanya mambo yako haendi sawa. Uniondolee hii moyo Jehova, leta moyo yako ambapo umejaa na Roho Mtakatifu, leta moyo yako ambapo iko na injili ndani yake, nipe moyo ambapo ina utajiri ndani yake. Baba, tutakuwa kwa maskini kwa sababu tumebeba wenzetu katika moyo. Baba, niumbie moyo safi. Baba, uniumbie moyo safi, moyo ambaye inanyenyekea miguuni pako, moyo ambapo ina sala ndani yake, moyo ambapo ina ushuhuda ndani yake, moyo ambayo inakaribisha hata wachokora ndani yake, moyo ambapo hata yule mtu amekufa ananuka, moyo inachukua yote, moyo, moyo, moyo ambapo inabondeka machoni pako. Nipe moyo ambapo inaweza saidia mtu ambaye amesahaulika. Nipe moyo ambapo naweza enda buchari na nishike tu mwili ya mtu na arudi kwa uhai wake. Nipe hiyo moyo ya kubondeka, nikasema niseme ya kwamba hii ni ya ulimwengu, lakini yako sasa timiza. Nipe hiyo moyo ya maombi Jehova, moyo ya kunyenyekea machoni pako kila wakati, moyo ambapo unaombea watu uzima, moyo ambapo inaombea watu mafanikio, moyo ambapo inaleta watu katika kanisa lako, moyo ambapo tukiweka jedwali.
Chini, moyo ya masomo leta Bwana, moyo, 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 hii moyo Baba, hii moyo niliyobeba sio yangu Baba, naomba unijibu siku ya leo, kwani hii moyo ni yangu Baba, na kama ni yangu Jehova Jire Baba, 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 katika machoni pako umeisalia kweli. Hii ni moyo nanifikisha nao mbinguni kwamba Baba, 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 hii moyo niliyozaliwa nayo ninaomba uitoe Jehova Jire, uitoe, uitoe, toa, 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 toa katika jina la Yesu Kristo. Hii moyo niliyozaliwa nayo imebeba watoto wetu Bwana, naomba uitoe, ipige misasa, piga misasa, piga misasa, uitoe, itoe, itoe mahali imebeba watu, weka neno la Mungu hapo, uitoe, utoe, itoe wenye nilitukana miaka iliyopita na ikawabebesha kwa miungu yangu hii, naomba uitoe, itoe, itoe, uniumbie moyo safi Bwana, uniumbie moyo safi Jehova Jire, moyo, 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 moyo. Hey. Niumbie moyo safi sana, uniumbie moyo safi sana, moyo ambapo inasaidia mahali naharibika, moyo ambapo inasimamisha boma yetu. Niumbie moyo ambapo inasaidia hata yule ambapo hajamaliza karo la shule yake, moyo ambapo yakusaidia wamama wajane Jehova Jire, moyo ambapo inanionyesha pale nimeenda iko sawa, moyo ambapo inafungua milango ya njia, moyo ya kubomoa mamlaka ya wachawi, moyo, moyo, niumbie moyo Jehova, niumbie moyo Jehova Jire, niumbie moyo safi sana sana. Baba, napokumbuka Wafilipi 3:10, kuna uwezo na mamlaka, kuna nguvu baada ya kifo, kuna nguvu baada ya ufufuo. Baba Petro anasema, Filipi anasema ya kwamba ningependa nifufuke katika nguvu ya baada ya kifo, nikakae na Kristo. Wafilipi 3 inasema ya kwamba kuna nguvu baada ya ufufuko. Baba, ukiniumbia moyo safi, moyo ya kunyenyekea, hata nimejua siku nitakapolala, nitafufuka Jehova Jire, nipate nguvu ya kufufuka, nipate nguvu ya kwenda wewe katika juu mbinguni, nipate nguvu Bwana ya mabwana kurudi katika uzima wangu tena, nipate nguvu Jehova Jire, ile maisha ya muujiza. Ninaona ya kwamba Maria na Martha wanasema ya kwamba Yesu Kristo anasema, alituambia ya kwamba kuna mwanadamu ambaye atateswa, atakuja kukamatwa na atateswa na atachapwa na baadaye atasulubishwa na baada ya siku 3 atafufuka. Maria na Martha Magdalena wanasema ya kwamba kuna huyu jamaa wetu Yesu Kristo alisema ya kwamba atakuja kukamatwa na atateswa na atachapwa na atasulubishwa, baada ya siku ya 3 atafufuka. Petro anasema nini? Yesu Kristo unatuambia nini? Mwalimu unatuambia nini? Maana hatukuelewi, hatukuelewi. Petro aliambiwa ya kwamba Baba, kumbuka tunatembea na wewe, lakini kuna distance ambapo tuko na wewe. Unatembea na mpendwa wako, lakini hamko kwa nia moja. Wapendwa, wapendwa, chochote anawaza kwa moyo yake, anasema ya kwamba unaweza tembea na mtu lakini hamko kwa nia moja. Kutembea mnatembea, kama ni feri mnaenda pamoja, kama ni soko mnaenda pamoja, kama ni kukula mnakula pamoja, lakini ukifungua moyo ya huyo jamaa uko naye, hapana, mko tofauti sana. Katika jina la Yesu Kristo, baba yangu, mama yangu, ndugu yangu, rafiki yangu, my leader of churches, omba Mungu akupatie moyo ya kutafakari na tafakari ile ambapo inakuja baada ya kifo, kama kweli utafufuka. Maria na Martha na Salome anasema ya Kwamba Yesu Kristo alisema baada ya siku 3 atafufuka. Martha na Maria wakasema ni vyema tutolee, ni vyema tujitolee, tukaende tukanunue mafuta ya kupaka Yesu Kristo baada ya kufuoni kwake. Maria na Martha wakaenda wakachukua gharama. Baba, kukuleta gharama ama kuchukua gharama kanisani, kuchukua gharama ya kufundisha watoto wa masikini, kuchukua gharama ya kutengeneza boma yenu, kuchukua gharama Jehova Jire ya kulisha wale ambapo wanasukuma wheelchair, kuchukua gharama Jehova katika wokovu ya salvation, kuchukua gharama ya kuacha yote na ufuate Yesu Kristo, kuna faida. Hii gharama ya kutumika kanisani kuna matarajio yake, kuna riziki yake. Gharama ya kufagia kanisa kuna jawabu yake. Gharama ya kupanguza viti kanisani kuna gharama yake. Walichukua gharama, wakasema Yesu Kristo alisema baada ya siku 3 wanafufuka, na sasa tutamwendea na nini? Ni gharama gani tutachukua? Gharama gani tutachukua? Wewe unaposikia harambee inafanywa kanisani, umekuja moyo, uko na ile moyo ambapo ya uchoyo, uko na moyo ambapo inasema nikitoa 10% mtoto wangu atafukuza school fees. Uko na ile moyo ambayo inaongea nikitoa sadaka ya leo watakosa kitu cha kukula usiku. Ni moyo inakuongelesha. Ndio maana nasema ya kwamba omba Mungu akupatie moyo ya kugharamika kwake, ya kugharamika Bwana wa Bwana. Wamama walijitolea, wamama walijitolea, wakasema lazima tutoe gharama. Nacheka cheka, naombea wale wamama ambapo wamekaa kwa manyumba zao, wakiweka tumaini kwa bwana zao, wameweka tumaini kwa kazi ya bwana zao. Baba, hiyo siku kazi itapoisha, wewe baba utalia wapi? Utaenda kuomba wapi? Utaenda kuwa mgeni wa nani? Baba nao wanatuambia kwamba hawa mama watatu walikuwa wamama ambapo walikuwa wanajituma. Waliposikia mwalimu atapigwa geradi, mwalimu atawekwa msalabani, na baada ya siku 3 atafufuka, wakasema hapana, hii ni gharama, matoleo, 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 matoleo. Wakachukua ile pesa aliyokuwa nayo, wakakimbia wakanunua mafuta. Mafuta ambayo tunaambiwa ilichukua gharama ya pesa mingi, sio pesa ya mabwana yao, ni pesa ambayo walitafuta kwa jasho yako, walitafuta kwa jasho yao, wakaenda wakanunua mafuta. Matoleo inaweza kufungua boma yenu. Matoleo, matoleo hii mnaona inaweza kufungua mipaka yenu. Hii matoleo, matoleo inaweza regesha boma yenu katika utajiri. Hii matoleo, matoleo hii gharama unaona kwa kila wakati unaambiwa changa shilingi 10, unakataa. Angalia wamama walichanga, mama walichanga, wamama watatu wakasema lazima tumtolee Bwana, tuende tumuone Bwana, na tukibeba hii mafuta tukaweza tukampaka. Matoleo, matoleo. Walipoenda gharama wakasema twende, waliponunua mafuta wanakuja nayo mafuta, wanakuja nayo, wanasema ya kwamba walipofika katika njiani wakasijisema sema, sasa ni nani atafungua ile mjiwe? Ni nani yule atapigigiza ile jiwe? Ni nani atatutolee ile jiwe ili tukaweze kufika kwa Yesu Kristo? The dead body, the dead body, the dead body, the dead body, body ambayo inanuka. Ni nani? Ni nani? Wamesemezana hawa watatu, ni nani atatutolea ile jiwe tukaweze kuingia katika makaburi ya Yesu Kristo? Ni nani? Ni nani anaweza kuja kushika mikono yenu ili nyumba ya mama yenu ikatengwe iwe sawa sawa? Ni nani? Ni nani ambapo inashika mikono yako ili watoto wako wapate kusoma baada ya kufuliwa na mume? Ni nani? Ni nani? Unajiuliza. Huyo mama au mama alijiuliza, vile wewe pia unajiuliza, ni nani? Ni nani? Kama nilioleka miaka 2 na mume sasa yuko mchangani, niliolekewa, nilioa miaka 2, mke wangu yuko mchangani, ni nani atakuza watoto? Unajiuliza kila mara, unajiuliza ukiwaza, hey, Onyango amebaki na nani? Na Adhiambo amebaki na nani? Maana mama yao ni miaka miwili tu ameenda mchangani. Sasa ni nani atakayeleta mwingine ambapo anaweza kaa na watoto vile nastahili? Unajiuliza, unawaza hiyo mambo ya kifo mapema, mnakataa kwa damu ya Yesu. Hawa mama baada ya kwenda gharama, wakasemezana, ni nani ataenda kumwingilia ile mawe tafikie mwili ambapo hauna uhai? Walipoinua macho yao juu, wapende, tumtumikie Mungu, tumtolee Mungu. Matoleo inabomoa, matoleo inabomoa, matoleo inaua yale ya waganga ambapo wamenasa nyumba yenu. Matoleo inaua, inakaua mpaka Wafarisayo. Matoleo iliua Herode, matoleo iliua Goliath, matoleo inaua. Walisema ya kwamba ndio hii tumefika, ni nani atapunguza ile mawe? Maanake tumebeba mafuta. Ile gharama walichukua, ile kujitolea kwao, ndio hakujua ilikutoa mawe. Wakasema tukitazama pale dunia tunaona mawe ilipingirizwa, kumbe ni ile matoleo, kumbe ni ile gharama, ile gharama, ile gharama. Maana unatoa pesa yako kanisani na uombe Mungu chenye unataka, na ukishatoa unarudi unanyamaza. Badala ujitume katika maombi, umekuja ukanyamaza. Matoleo ile gharama, Maria na Mathayo alipoenda nayo walipata kama mawe ishatoka, wakasema kweli hii gharama ya mafuta, hii matoleo hii imetoa ile jiwe. Kutumikia Mungu inafanya mambo yake. Kutumikia Mungu kuna jawabu ndani yake. Naweza kumbuka mimi Dennis mwaka 2022 Mungu aliponipatia nyumba, ile nyumba ya Gebo, wakasema yule mtu wa Mombasa ametengeneza nini hapa? Ili nyumba ya kuweka madogi, ili nyumba ya kuweka wanyama, ili nyumba ambayo hata Mungu anastahili kuishi naye. Waliona hiyo Gebo ni kitu ambapo mtu wa Mombasa hawezi kaa nayo. Hey, in the mighty name of Jesus, walisema sema, niliporudi hapa, niliporudi Mombasa mwaka 2023, nikaambia Bwana, ninakutolea, nataka nikutumikie Bwana na unipe nyumba mzuri ambapo wakuhani wanaweza enda, ambapo watu wakipita wanaona mazao ya matumishi kwako Baba, katika jina la Yesu Kristo, nilipojiahidi end year of giving, end year offering, end year thanksgiving na kutoa matoleo zingine. Baba alinipa nyumba baada ya miaka 2, sasa inajivunia. Kumbe matoleo ina mawa zake, matoleo ina madhara yake. Madhara ni ya kwamba kizuizi yote ambapo ilikuwa ni mbele yako, ambapo mbele ya wanyang'anya watoto, yote Mungu anaregesha. Wewe waongei sahi, manake gharama nilichukua, walikuwa wananiombea ile gebo na mtu wa Mombasa, wapi na wapi, ile gebo ni mtu ambaye anakaa nyani, wapi na wapi. Baba, nilikuja mbeleni mwako nikakwambia Baba, sasa niko sikukuwa nayo, walikuwa wanaongea wakasema nimepotea Mombasa, ni umenipatia tu dirisha, umenipa dirisha, umenipatia tu dirisha, pia wanapiga vita. Baba, alipofungua gate three bedroom, Mungu nasema ukweli, three bedroom Mungu alinipatia na bado iko, wanaiona, wanasema kwamba mama, wacha kutumikia miungu, wacha kutumikia miungu yenu, wacha kutumikia mafarisayo ambapo uko nazo. Baba, nilitumikia Mungu nikasema, Bwana mabwana, hii wakati huu nimeingia salvation, unanipatia nyumba ya heshima, na kweli niliheshimika. Hawa mama waliponunua mafuta haya ambapo inang'aa manukato, inanuka vizuri, wanaenda kwa dead body, wanaenda kutolea Bwana kupaka hiyo mwili ambayo inanuka.
Kupaka hiyo mwili ambapo Mafarisayo baada ya kujua Yesu amekufa walirudi kuangalia, wakapiga umri, wakaweka askari ili mtu asije akachukua hiyo mwili. Matoleo ilibadilisha ile mawe. Hiyo mawe ambayo imewekwa katika geti lenu, hiyo mawe ambayo iko katika geti lenu, hiyo mawe ambayo inawanyang'anya watoto, hiyo mawe inafanya wewe usichukue mimba yoyote, na hata ukichukua mimba inatoka kwa mwezi 3. Hiyo jiwe ninaikemea kwa damu ya Yesu, ninaipiga na kuweka nyara hiyo jiwe ambapo wameweka pale pako pa kazi, ili usiingie. Hata ukibisha gate wanakuangalia kwa kamera, wanasema yule mganga amekuja kufanya nini hapa, ana sehemu yake. Hiyo jiwe naivingirisha kwa damu ya Yesu. Hiyo jiwe ambapo ilibingirishwa katika lango lenu, watoto wenu wamekusahau, na pia wamekusahau na wawapatani. Hiyo jiwe ambapo ilibingirishwa na our young excellence, wale wakubwa wetu, ma grandfathers, waliwacha mawe katika boma hiyo. Leo ni sisi ndio tunachukua hiyo mamlaka ya kupigana na hiyo mawe jiwe. Tunaambia Mungu pingirisha ile jiwe ili mtoto apatikane mahali inastahili, ile ndoa ikue mahali inastahili. Utolelee jiwe, utolelee jiwe Bwana. Jiwe imekuwa makeni yetu, imekuwa lango ya pesa, hatupati pesa sawa sawa, na hata tukipata pesa ile jiwe ya vifo zinaisha huko hiyo pesa. Hiyo jiwe ambapo Herode ameweka katika geti lenu, ile jiwe ambapo wachawi na waganga wameweka katika geti lenu, ile jiwe ambapo shosho yako alikufa, lakini akiweka hiyo mistari, amepiga umri, akasema ya kwamba hakuna mtoto ambaye inapatikana, hakuna kijana ambaye ataoa hapa. Hiyo jiwe, ile jiwe ilipingirishwa na matoleo. Wewe mama, sijui unatoa hii jiwe ukiwa wapi, na sijui unatumikia nani. Ile Mungu atoe ile jiwe ambapo imewekwa katika nyumba yako. Hilo jiwe inatolewa na matoleo, na matoleo inatoa hiyo jiwe. Sio wewe, sio wewe, ni matoleo, na inapatikana kutoka kwa nyumba ya nani? Maana tuko na Mungu miwili, unasahau Mungu aliye juu, na kutoka hapa jioni unaenda kwa mganga wako, unaenda pia kwa mganga wako, unamwambia ule jamaa anapojituma katika maombi, chukua picha yake uweke katika mila, tukamlete karibu. Ile jiwe inatolewa na matoleo. Baba, jinyenyekeshe na ujue kutolea Mungu, jinyenyekeshe. Baba yetu aliye mbinguni. Kuna wengine wako na mifugo wako nayo, lakini wanatoa katika mazishi, hawatolei Mungu sadaka yao. Gharama ambapo Martha na Maria Magdalene walipobeba ile matoleo, ile mafuta, ile matoleo ni sadaka yako, hiyo ndio gharama yako ambapo inapingiliza jiwe. Wapendwa, tupende kwenda maombi. Ninawasihi twendeni kwa maombi, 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 maombi. Mungu leta roho ya maombi ndani yetu. Mungu leta roho ya maombi ndani yetu. Hata kwa nyumba zetu leta roho ya maombi. Huyo Bwana Baba analewa kila wakati, ni matoleo tu. Umekosa kujua maarifa ya matoleo. Matoleo inabingirisha, matoleo inarekebisha, matoleo inarejesha. Huyo Mungu anakupiga kila siku, ni matoleo tu ndio hujui unatoa wapi. Tolea huyu Mungu ili upate ndoa ambapo unastahili, unastahili, unaweza nona, unaweza kula chakula ambapo hadi pia matumbo. Matoleo, matoleo, ndugu yangu, gharamika upate ule mume mke ambapo unastahili uishi naye, huyo mke wa ajawa. Hey, hey, hey. Mke ambapo anaweza kukwambia leo sina, yuko Kayole, uachane nayo kabisa. Mke ambaye anakuambia kwa sababu hiyo leo tuko nayo Pakistan, huyo sio, huyo sio. Baba, tumika, tumika kwa kanisa la Bwana, patikana mahali pa kuomba. Maria Magdala na Martha wanasema Yesu alisema baada ya siku 3 anafufuka. Wakakaa katika mahali pa kungojea. Wewe sijui umekaa wapi ukingojea Yesu Kristo? Maana unasema wewe unajua Mungu yupo.
Na upatikani mahali huyo Mungu anastahili kupatikana. Mahali walikuwa wamesubiri, wamesubiri Martha, Maria, hey, na Salome, mahali walikuwa wamekaa wanasubiri Yesu Kristo afufuke kwa siku ya tatu. Wakaanza kuhesabu Friday, Saturday na Sunday. Hey, mimi nimekaa sheni nikisubiri matokeo ya maisha ya kesho. Mimi napatikana sheni nikisubiri unyakuzi ya marapta ambayo itakuja katika ulimwengu hii. Nimekaa hapa ili nitumikie Bwana nikisubiri majibu ya watoto wangu. Nimekaa hapa nikisubiri maisha mema katika boma yetu. Nimekaa hapa nikisubiri mafanikio ya maisha. Wewe unasubiri Mungu, unasubiri matokeo ukiwa wapi? Walipoona matoleo yametoa jiwe, wakakimbia, wakaenda wakatazama, walichungulia, wakaona ndio ile kaburi liko wazi, hawakuamini, wakakimbia, wakaenda wakapata wanafunzi wa Yesu wakiwa wamekaa wamelala, maana yake tumaini imeisha. Wanasema yule mtu wetu, yule tajiri wetu, yule mponyaji wetu, yule mpicha wetu hayuko tena. Walipoona Martha Magdalene wanakimbia, wakaambia Petero, amkeni, amkeni, jibu lipo katika matoleo, jibu lipo katika yule mtu ambaye alikufa akakufa, jibu lipo, amkeni, amkeni. Wanafunzi wanasema, wewe ni nini unatushtua? Ni nini umekuja nayo? Tumeenda kuangalia mwili wa Yesu, tukapata ile mawe ilikuwa imewekwa pale imepingirishwa nje, na tumechungulia, hatujaona, hatukupata mwili wa Yesu. Petero aliposikia akachukua nduthi yake, nduthi ya miguu, anakimbia, anaenda kuangalia. Alipofika pale akapata kuna jiwe, jiwe imetolewa. Waganga wote wanasema how comes gari inaingia katika nyumba ya Odede? How comes watoto wamepatikana kwa nyumba ya Odede? How comes hizi? Yesu Kristo anabingirisha yote, matoleo, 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 matoleo. Petero hakuamini macho yake, akarudi akamwambia wafuasi, Yesu Kristo amefufuka. Kumbe kuna power baada ya kukufa, kuna power baada ya kukufa. In the mighty name of Jesus, kuna power. Wapendwa, wapendwa, tuamini, tuamini kwa Yesu Kristo. Ile siku ambayo utakufa, tuamini kuna nguvu ya kufufuka tena, kufufuka kwa Yesu Kristo. Tuamini, tuamini. Hosana, hosana. Wacha tuamini kwa hiyo kifo ambapo Yesu alikufa na akafufuka. Walioamini na Yesu Kristo wote wakafufuka. Kaburi ya Yesu watasai unaweza tupa michanga yote na matakataka zote. Kaburi ya Yesu ndio maana tunakuja tunatoa mapepo wa mahali hapa, tukipigisha kwa hiyo shimo. Hai, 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 Yesu wangu, hiyo kaburi ya Yesu saa hii tunachukua matusi yote tunaweka hapo chini. Kwa hiyo kaburi ya Yesu hiyo tumeambiwa haijaa, haitaijaa na haitajaa milele. Hiyo kaburi bado iko wazi, hakuna mtu ambaye anaweza toshea. Kwa sababu gani? Hata yule daktari unategemea, pia yule daktari anakufa, hana uwezo. Hata yule mganga unategemea, ukihangaisha watoto ya watu, huyo siku yake inahesabika kupitia maombi, hiyo siku yake inahesabika kupitia maombi, hiyo siku yake tunahesabiwa, amehesabiwa siku zake na tuko karibu kumalizana na yeye. In the mighty name of Jesus. Wewe katika jina la Yesu Kristo, tumtumikie Bwana, turudi machoni kwa Bwana, maombi kwa Bwana. Hii nyumba ya Bwana ni nyumba ya sala. Hebu inua macho yako utazame wokovu. Inua macho yako upate kunena roho ya Bwana. Inua macho yako, hiyo chenye utaona ndio mahali jibu lipo. Inua macho yako in the mighty name of Jesus. Baba, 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 umenifundisha kutoa kuna gharama yake.
Toa Jehova Jire, kuna gharama ya malipo, kuna malipo kutoa Bwana, kutumikia kuna gharama, kutumikia ni la kufua, inaponya hata ile ukimwi ambapo unakaa ukiishi na dawa, inaponya saratani hiyo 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 matoleo, inaponya hata wendawazimu hiyo hiyo matoleo. Gharama gharama, kutumika kanisani, kutumika mbele ya Bwana, tuna wajibu yake. Baba, fungua mipaka zetu, fungua mipaka zetu e Bwana, fungua mipaka yetu ya maisha, fungua mipaka yetu ya financially, fungua Jehova Jire, hiyo njia, njia ya matoleo ndio tunaua njia ya umaskini, njia ya matoleo ndio tunaua hiyo njia ya kudharaulika. Hiyo hiyo matoleo ilifanya jiwe ambapo ilipitishwa katika matanga ya Yesu Kristo iliondolewa katika jina la Yesu. Hiyo jiwe ambapo imechukua masomo ya watoto wako, hiyo jiwe lapigilizwa nje. Baba, tumikia huyu Bwana na salimu kwa Baba katika jina la Yesu. Hiyo jiwe ambapo wanalika wako nayo katika makanisa inapigilizwa nje. Hiyo jiwe ambapo wanasemezana kule nje, yule mtu fulani anajifanya lakini hajui. Hiyo jiwe ambayo wanatembea nayo inapigilishwa nje. Hiyo jiwe, ile jiwe, watoto wetu baba watasoma kwa jina la Yesu Kristo. Ile jiwe ya masomo ambapo haiwezekani kwa watu, wewe ndio unaweza regesha ile jiwe, ile jiwe ambapo imepitishwa kwa mlango ya mtu ambapo hatuwezi kupata school fees, ni matoleo. Tumejifunza kwa matoleo Bwana, utufundishe jinsi ya kutolea yeye Bwana. Hiyo jiwe ulipopingilishwa Jehova kwa kaburi ya Yesu Kristo, ni gharama tu, ni gharama tu, ni gharama tu, ni gharama, ni gharama. Ile mafuta, hiyo jiwe ambapo inakusumbua katika maisha yako, mpendwa, mpendwa, hiyo jiwe, hiyo jiwe nitolea tu Mungu sadaka. Hiyo sadaka ndio gharama, hiyo sadaka ndio mafuta, fungu la kumi ndio mafuta. Nasema ni asante Bwana. Tunaamini kwamba tukilala siku moja kuna nguvu ya ufufuo ndani yetu na kuna kwenda kusimama milele. Utuandikishe Bwana, tunyenyekee Mungu. Abrahamu alipoinua macho yake alitazama juu, akaona malaika watatu. Abrahamu alipokuwa na miaka 90 akaambiwa utapata mtoto. Abrahamu alicheka tu, alicheka. Kumbe hakujua mahali alikuwa analala, mahali alikuwa amecheka na pale pa kuomba ndio gharama yake, ndio ilikuwa gharama yake, ndio ilikuwa amejitolea kwa mwili yake ili apate usaidizi kutoka kupitia gharama ya maombi. Wapendwa, alipoangalia akatazama juu, ile malaika alipowaona aliwakaribisha. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hilo jiwe latolewa, hilo jiwe latolewa, hiyo jiwe inatolewa, hiyo jiwe, hiyo jiwe ambapo imewekwa pale petu pa kazi. Unaweza ambiwa leo hakuna kazi, kiuza kesho yake. Unapokuja moyo naongea, moyo inasema hata hii kazi na sasa itanifaa kabisa. Kuna wengine wameajiriwa wanapata shilingi 40,000, lakini wanasema kulingana na PhD ambapo wako nayo, hiyo sio pesa ambayo wanaweza fanyia kazi, wanawacha hiyo kazi. Baba anatembea na ile jiwe, ile jiwe ya waganga ambapo hawataki ufanikiwe. Kuna wengine pia Jehova wameingia madawa ya kulevya. Kwa sababu gani? Lile jiwe, waganga na wachawi wamekamata hilo jiwe katika mlango yao, hakuna maisha mema ambayo wanapata. Ile jiwe linabingirishwa, ile jiwe linabingirishwa Bwana. Ninakuona katika sheli Bwana, ile jiwe ilikuwa katika ile nyumba nyingine ya sheli, ulitoa nje kupitia matoleo na harambee, ukaleta Kanani ambapo sasa tuko. Hey, kutumika kwa Bwana kuna faida, kuna faida, kuna faida, kuna faida, kuna faida. In the mighty name of Jesus. Baba, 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 Baba. In the mighty name of Jesus. Nimejua Jehova Jire, kutumika kwako kuna faida. Martha, Maria na Salome walitumika, walienda gharama, wakapata mafuta na Mafuta hiyo ilitingisha mawe ikaweza kufika kwa matanga ya Yesu Kristo. Hawakumpata, hawakumpata. In the mighty name of Jesus. Hosana aliye mbinguni, naomba ujue, naomba tu unifikishe mahali lengo lako na utaji yako ilikuwa napata nifike Bwana. Ni matoleo. Nifundishe kutoa Bwana, nifundishe kutumikia wewe Jehova. Kwa sababu gani? Hata sasa hivi napoongea sina pale pangu pa kutoa boma, sina shamba ya kutoa boma, sina pesa ya kulisha watoto, sina pesa Bwana, sina kazi nzuri machoni pako, lakini kuimbia moyo safi, hiyo yenye niko nayo nitabondeka katika moyo wangu. Nitakushukuru Jehova siku zote za maisha yangu. Naomba ukatembee nami, tembea na mimi Jehova Jireh, tembea na mimi Jehova Jireh, tembea na mimi Hosana, tembea na mimi, tembea na mimi Bwana, tembea na mimi katika hekalu hili, katika jina la Yesu Kristo. Tembea na mimi Jehova, tembea na mimi Bwana katika ule wokovu. Wengi wanasema hapana, baba yake pia alianza hivi, lakini hakuna mahali alifika. Baba, hiyo mahali babangu akufikisha. Ukiweka roho na mbingu ilikubalie katika kiti chako cha enzi, Baba, testimony itafanyika nyumba yenu yetu Bwana, boma letu Bwana, ambapo ilikuwa imesahaulika. Baba, narejesha machoni pako. Nashukuru niko na wazazi. Kumbuka mama yangu Elizabeth mahali alipo, mpatie roho ya hekima, roho ya uzima. Matafakari Jehova mambo ambayo iko ndani yake. Baba, leo tumikia Jehova Jireh, hiyo matoleo iwe kwake Bwana, iwe kwako Jehova Jireh. Pamoja na mama yangu Odede Jehova, baba yangu yuko Nakuru Jehova, kufanya kazi yako katika jina lako Hosana. Ni wewe tu unastahili Bwana, Baba unastahili mahali hapa. Ni wewe Hosana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Hey. Ni wewe Bwana. Yes. Yes, Lord. Nataka kusifu mahali hapa Bwana. Nataka tusifu mahali hapa Hosana. Katika kiti chako cha enzi Bwana. I need to back up in this place. Nataka tumwimbie Mungu. Tukimwimbia Mungu na tucheze Bwana, tutapata matumaini ya uzima na kutembea. Hey, Yesu wangu. Yeah. Nimebadilisha beat. Manake hii ni mgeni tu kabisa. Lakini najua nyimbo zake. Yes. Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh.
Yahweh,
Oh, Yahweh ni wa moto, Yahweh ni watoto, Yahweh, Yahweh, hakuna Mungu kama Yahweh.
Yahweh,
Yahweh.
Yahweh, hakuna Mungu kama Yahweh.
Inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua. Bariki Yesu, bariki, bariki Yesu, bariki, bariki Yesu, bariki. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana? Kwa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Neema Yesu ni wa neema kubwa.
Yesu ni wa neema kubwa.
Neema Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa. Yes. Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa. Ah, Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema, Yesu ni wa neema. Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa. Yeah. Ni wa neema. Ni wa neema kanisani, ni wa neema kubwa. Ni wa neema kanisani, ni wa neema kubwa. Ni wa neema hospitali, ni wa neema kubwa. Ni wa neema kwa watoto, ni wa neema kubwa. Eh. Ni wa neema kwa watoto, ni wa neema kubwa. Ni wa neema kanisani, ni wa neema kubwa. Ni wa neema kwa walokole, ni wa neema kubwa. Ni wa neema kwa waimbaji, ni wa neema kubwa. Alele baka. Ni wa neema kwa wokovu, ni wa neema kubwa.
Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Neema Yesu ni wa neema kubwa.
Inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Haya, cheza kidogo. Hapo cheza kidogo, cheza, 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 cheza. Ni Bwana Yesu anameremeta. Ni Bwana Yesu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Ni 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 Bwana Yesu anameremeta. Nikiimba nafanya nini? Nikiimba nafanya nini? Nikicheza nafanya nini? Nikicheza nafanya nini? Nikiruka nafanya nini? Nikiruka nafanya nini? Tumebadilishwa twafanana naye.
Tumebadilishwa tumefanana
Tumebadilishwa twafanana naye.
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 Tumewekwa huru twafanana naye.
Tumebadilishwa twafanana naye.
Bwana Yesu anameremeta.
Anameremeta.
Bwana Yesu anameremeta.
Anameremeta.
Bwana Yesu anameremeta.
Anameremeta.
Wapi shangwe kwa Bwana Yesu? Wapi shangwe kwa Bwana Yesu? Simba wa Yuda anaguruma. Simba wa Yuda anaguruma. Simba, Simba wa Yuda anaguruma. Simba
wa Yuda anaguruma.
Simba wa Yuda anaguruma. Simba wa Yuda anaguruma. Simba,
Simba wa Yuda anaguruma.
Simba wa Yuda anaguruma. Simba wa Yuda anaguruma. Simba,
Simba wa Yuda
anaguruma.
Simba wa Yuda anaguruma.
Simba wa Yuda anaguruma. Simba wa Yuda anaguruma. Simba
wa Yuda
anaguruma.
Simba wa Yuda anaguruma.
Simba. Akiguruma walevi waokoka. Akiguruma wachawi wanakufa. Simba wa Yuda anaguruma. Simba
wa Yuda anaguruma. Simba wa Yuda anaguruma.
Simba wa Yuda anaguruma. Simba wa Yuda anaguruma. Simba
wa Yuda anaguruma. Simba wa Yuda anaguruma.
Akiguruma wamama wanazaa. Akiguruma hiyo ngoma ya kuwa. Simba wa Yuda anaguruma. Simba
wa Yuda anaguruma.
Anaguruma.
Simba wa Yuda anaguruma.
Akiguruma wamama wanazaa. Akiguruma watoto wanasoma. Simba wa Yuda anaguruma. Simba
wa Yuda anaguruma.
Anaguruma.
Simba wa Yuda anaguruma.
Akiguruma chokora anakuwa. Akiguruma wazimu wanakuwa. Simba wa Yuda anaguruma. Simba
wa Yuda
anaguruma.
Simba wa Yuda anaguruma.
Simba wa Yuda anaguruma. Simba wa Yuda anaguruma. Simba
wa Yuda anaguruma. Simba wa Yuda anaguruma. Simba
Ambia Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Ambia Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Ambia Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Ambia wachawi nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Ambia wachawi Sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Ndiye Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Yeah. Ambia baba, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Ndiye Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Ambia jirani, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Ndiye Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Ambia wagonjwa, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Ya Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Ambia Farao,
Nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
yes, wapi shangwe na vigelegele kwa
Ay, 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 ay.
Sha, sha, sha. Cheza kidogo.
Hey.
Baba, najua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Baba, najua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Baba, najua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Sema Baba, najua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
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 Siwezi peke yangu, ninajua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Siwezi peke yangu, ninajua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Sema Baba, ninajua wewe una msamaha.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe umenisamea.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe umenilinda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Baba, Ni Bwana.
Yesu ni Bwana, yeye ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Inua mikono useme ni Bwana.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Aya, inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Ah, tena kidogo, tena kidogo. Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo wa Bwana.
Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo wa Bwana.
Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo wa Bwana.
Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo wa
Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo wa Bwana.
Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo wa
Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo wa Bwana.
Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo wa
Juu Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo wa Bwana.
Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo wa
Yesu juu ya Bwana anauliza umemfanyia nini? Tangu uokoke umemfanyia nini?
Tangu uokoke umemfanyia nini?
Bwana anauliza umemfanyia nini? Tangu uokoke umemfanyia nini?
Bwana anauliza umemfanyia nini?
Kama
Tangu uokoke umemfanyia nini?
Bwana anauliza umemfanyia nini? Tangu uokoke umemfanyia nini?
Bwana anauliza umemfanyia nini?
Na Bwana
Tangu uokoke umemfanyia nini?
Bwana anauliza umemfanyia nini? Tangu uokoke umemfanyia nini?
Bwana anauliza umemfanyia nini? Tangu uokoke umemfanyia nini?
Bwana